Mtazamaji wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu moja kwa moja ni kufahamisha taarifa kwenye awamu ya kwanza. Washikadau kutoka sekta ya usalama inayojumuisha viongozi wa serikali katika idara ya usalama, miongoni mwao machifu kutoka maeneo ya mpaka ama mipaka ya Turkana na Pokot Magharibi, wamekongamana mjini Lodwar kutathmini hatua ambayo imepigwa kuzuia wizi wa mifugo na mikakati iliyotumiwa kuhakikisha wizi wa mifugo imekoma mpakani. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Maasai anatupasha zaidi.
Kitendawili cha utovu wa usalama kwenye mpaka wa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi huenda kikateguliwa kwa kutumia njia mbadala ya kuwahusisha washikadau mbalimbali pamoja na jamii zote za Turkana na Pokot. Hii leo baadhi ya viongozi kutoka kaunti zote mbili wakiwemo wale wa usalama, viongozi wa kidini pamoja na wanajamii wamekongamana mjini Lodwar kujadili mikakati ya kukomesha wizi wa mifugo na mauaji ya kila mara mpakani.
Nimekuja hapa, nimeitwa kuja kufundishwa mambo ya amani, na nimefurahi hii mkutano imetusaidia kutufundisha mambo ya amani.
Tunaomba kampuni IPDR na Mungu atusaidie hiyo maneno ya vijana kunyamazisha, ndio kusudi tupate amani.
Kuna tena awareness ama barasa ambayo tunafanya public barazas ya amani ili watu wetu wajue maana ya kukaa katika area moja kwa amani.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa masuala ya amani kaunti ya Turkana Titus Lokirkeju, swala la wizi wa mifugo limepungua ikilinganishwa na mwaka uliopita, akisema vijana wamehamasishwa wengi wao wakikumbatia kilimo na biashara.
At the moment we've seen incidences of raids have come down. We've also realized the number of livestock stolen have also reduced, and even reported incidences have slightly reduced.
We look at it from the perspective of its impact on the local communities, impact in terms of security, impact in terms of livelihoods, and we thought that it was important to support efforts that aim at developing local solutions.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yakiongozwa na IPDR pia yaliingilia kati na kuhamasisha jamii ya simu ziache wizi na badala yake kuzipa maarifa. Mariko Akileng ni kaimu mkurugenzi wa IPDR.
What has brought us together is a project that is named Community Action for Reducing Rustling and Fostering Peace. This project has been funded by Resilience Fund, and we have been undertaking it in Arror sub-county and the West Pokot area. This project has been very instrumental in making sure that we reduce rustling, which has evolved over time to become a transnational crime.
Nikiripotia TV47 kutoka Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Tuangazie mengine huku.